Mimi ni Mkristo na nina makulu wele. Oh, pole. Oh, basi mimi ni Mkristo na niko na swali mbili na nataka nisomewe katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, kwa sababu mimi ninamwamini Yesu na nimesikia Waislamu wanamwamini Yesu kwa sababu Yesu wangu alikufa na alifufuka.
Haya, ninasoma Yohana 14:6. Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Basi swali yangu hapo ninauliza, unamwamini Yesu ama unamwamini Muhammad, mtu aliyekufa na akazikwa? Ile ingine swali ile ninauliza ni nataka nijue kwa hiyo Korani yenu mahali ambapo mmeambiwa mtairi. Ya mwisho ile ninaweza sema sisi Wakristo final authority yetu si pastor wala hizi vitabu ambao zimewekwa hapa ama zile mnaleta za Pastor Mkorofi. Final authority ni Biblia. Biblia inasema, na nyinyi mnastahili mfuate Korani, lakini mambo ya kitabu ambayo imetengenezwa na mtu amekunywa mapombe zake ama Muislamu amekula milaa yake kutoka kule Isiri, hizo msituletee hapa.
Haya, sawa mzee. Haya, nafikiri umeuliza maswali mawili, sijui wapi kwa Qur'ani umeambiwa mtairi.
Sawa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili sijui umeulizaje? Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Wao wanaomwamini Muhammad na alikufa, njia iko wapi hapo?
Haya, sawa. Mwalimu wa Kiislamu panda, dakika 5 zako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani tusipeleke hisia. Mimi najua mwenyekiti ni kupatiana maswali, sio kwenda kuchangia kwa mada. Sasa mtu kama ana hisia zake,
Aya, subiri, subiri. Nafikiri tuwe na uadilifu. Huyu jamaa ameuliza swali yake tu, kwa hivyo hakuna mwenyekiti amempatia swali. Kwa hivyo ni vizuri uombe watu msamaha. Aendelea.
wala siko huko. Mimi nazungumzia kuhusu Kasina alivyokuwa anazungumza, anasema mambo ya kupuliza. Tena nasoma akuje asome, kwa sababu hapa hakuna kufichana, hapa hatuji kubembeleza. Ni kama anaonyesha Wakristo ati huko usiende, ukienda huko tuko na vitabu za Kiislamu hapa, hamna cha hiyo, soma hapa. Wanapulizwa vizuri sana, vizuri hapo.
Haya,
Hapa hakuna kuwekana ati nini. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, tunawekana wazi hapa, hakuna kufichana. Tunafichania nini hapa? Ni mahali tulikuwa tunajua vizuri sana. Kristo naujua kwa mizizi. Mimi nimezaliwa huko, najua mizizi, sio matawi. Soma.
inasema shetani huwapepeta na kuwapuliza Wakristo katika tundu zote za mwili.
Sikiza, shetani huwapepeta na kuwapuliza Wakristo katika tundu zote, iwe tundu ya mbele ya nyuma, anawapuliza. Sio mimi nimesema, ni vitabu. Sasa tusiwekanie mipaka hapa, ati usisome hapa. Sio ati kwa sababu wameweka mkutano ndio waongee kuhusu Uislamu, si tusiwajibu, tunawajibu vile inavyotakana. Hakuna kitu ya kuwekana nini tena, wanapepetwa katika shimo zote. Yaani wewe ukiona nini ndio hiyo, sio sisi vitabu. Nyinyi ndio mmeweka mkutano mkatuita, kwani mlituita tubembeleze? Nituwekane wazi. Alafu kaka ameuliza swali, anajengewa jengewa tu maswali hapa na pale, anauliza ati Yesu, kama sisi tunamwamini Yesu au Muhammad aliyokufa. Hii ni imani kwanza, anaonekana hata yeye hajui Ukristo, ni mtu wa kudandia mbele. Maanake Ukristo kwanza tumepata ni upagani, dini ya shetani. Maandiko yako sio mambo ya story. Sisi Waislamu tunaamini nini? Qur'ani 2:136. Hapa hakuna mambo ya kunini.
236 Alkarimu inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha na makubwa kubwa na inasema,
Siku hizi wachungaji wengi wameshindwa mambo ya miujiza, wakakimbilia kuchukua Qur'an na Biblia ili sasa watabadilishe mtindo mwingine, kwa sababu wa miujiza umezimwa na serikali ya Kenya. Waliposema fungeni bwana, kuna ugonjwa nyinyi hamponyi. Kama wangekuwa wanaponya basi ingefunguliwa. Safiri.
inasema semeni nyinyi namna miujiza bandia tu, bandia tu.
Zamani tunaambiwa tunaponya wapi? Kumbe ni urongo tu. Viwete anatengenezwa anakuja hivi, kumbe bandia bandia. Wale walikuwa wanaponya siku hizi wanajifungia 14 days kwa sababu ya corona. Wewe sisi Waislamu si ndio tungeisha peke yetu, lakini kwa sababu ilikuwa ni njia ya kutafutia unga, ndio hivyo tunawaamia, tunawaelewa tu.
Na tungeisha
Ikiisha corona ndio wataanza kuponya. Tunaponya ukimwi, tunaponya kansa, kumbe yote urongo. Safiri wewe.
tunatibu maradhi ya mapenzi.
Safiri hapa hamna mchezo bana.
Semeni nyinyi Waislamu waambiwe Mayahudi na Manasara.
Semeni nyinyi Waislamu. Ametuuliza swali, huyu Yesu tunamwamini ama tunaamini Muhammad aliyokufa? Sikiza imani yetu Waislamu.
Semeni nyi Waislamu, mwambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Waambieni Mayahudi tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
na yale aliyoteremsha kwa Ibrahimu
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili, tunaamini hao manabii wote.
na Ismaili
Malizia.
na Ishaqa na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa, Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao
Na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa, Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wa Isa ndio Yesu. Tunaamini hayo manabii wote, sisi hatubagui nabii wa Mwenyezi Mungu.
Yesu.
Waislamu tunaamini manabii wote. Malizia.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
Sisi hatuna ile mambo ati huyu tunamwamini huyu hatuamini, tunaamini manabii wote.
wote tunaamini
Kaka wewe chagua, ungeandikia Mungu barua mwambie usitume huyu nabii, sitamwamini huyu ndio nitamwamini.
na sisi
Hapa hakuna mambo ya kuiwekana hivi hivi, lazima ieleweke.
ndio kabisa.
Hii dini ya wazungu imekuja kutusumbua hapa. Kutairi baba, tuweke hapo.
Akasema
Alikuwa nadhani hakuna kutairi, njoo uone.
ipo
Waislamu wanaambiwa watairi. Maswali yake ndio tumjibu vizuri tena clean. Malizia.
inasema, they say that those commands were many.
Yaani yale maamurisho ambayo Waislamu wamepatiwa.
Some of them are as follows: to invite mankind to Tawheed, Islamic monotheism, to show mankind the manasik, and to practice chastity.
Chacha pehe. Chacha.
Narrated Abu Hurairah radhiyallahu anhu, heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying,
Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema
five practices and characteristics. Circumcision
sikiza, ya kwanza Waislamu tunaambiwa circumcision, hiyo ni kutairi. Waislamu kwa Qur'ani tunaambiwa tutairi.
imetajwa.
Mimi naomba andiko Wakristo watairi hapa ipatikane moja tu, kitabu yoyote Wakristo watairi patikane. Fair game. So wametuuliza Waislamu tuwapatia yetu.
Wakristo watairi,
Tena yetu amesema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunauliza mmoja tu, Wakristo watairi.
Wakristo watairi
Ikipatikana hapa mnanipiga viboko saba. Hakuna hiyo. Nilikuwa kule nilitafuta nikakosa. Ndio watu wanagaa na ngozi. Sasa ya kwanza tumekujibu, tunaamini manabii wote, tunaamini Yesu manabii wote. Ya pili uliuliza wapo Waislamu ambao mtairi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia na tunatairi.
sallallahu alaihi wasallam. Tunatairi.
Soma maswali yako.
Haya, nashukuru sana.
Takbir.
Nafikiri wacha tumpatie Ustadhi Kasina naye utuambie, je, huyo bwana amepita.